Nataka niseme na ndugu zangu wote ambao wao wanawaangalia watu wanaojulikana au macelebrity kama kioo cha jamii, wengine wanaona kama kioo cha saluni. Nataka niwaambie wewe ambaye unalima, wewe mamalishe, wewe unaendesha bodaboda, wewe fundi mwashi, wewe unazibua mitaro, mimi nakuona wewe ni bora kuliko mimi msanii, kwa sababu wewe una professional na unapo pa kushika. Lakini hawa unawaona marole model wako, mamenta, watu ambao unaona wamekuzidi, wengi sana wana fake life. Wewe uko unaweza ukajiona kama wewe uko nyuma, hujasoma, una akili, Mungu hakupendi, kwa sababu tu unamwona mtu kwa jinsi maisha yake anavyojiweka, akienda hotelini anaposti, akiwa nyumbani anaposti, akiwa kwenye gari ya watu anaposti, akishika hela, akipata hela milioni 2, 3, 4 anaposti. Alafu wewe unajiona kama wewe umepungukiwa kitu kwa Mungu, unaona kama Mungu hakupendi, unaona kama sio muda wako. Hapana, mimi binafsi nakuchukulia wewe ni kama mtu ambaye unajielewa kuliko watu wanaojulikana. Macelebrity wengi wanafeki sana maisha, na kuliko nyinyi kuwaona wale ni ma role model wenu, inapaswa wale muwaonee huruma. Mtu ambaye unamwadmire inatakiwa umuonee huruma. Mtu anatumia nguvu nyingi sana kujionyesha kwamba yeye yuko vizuri kuliko kutumia nguvu nyingi sana kuwekeza kwenye vitu vya msingi. Kwa mfano kwenye kutoa sadaka, atumie nguvu nyingi sana kwenye kufanya kazi na atumie nguvu nyingi sana kujionyesha uhalisia. Sisi wengi tuna fake maisha. Kwa nini tuna fake? Kwa sababu tunataka tukuonyeshe wewe ambaye hujulikani sisi ni bora. Kumbe la hasha. Watu wengi wanategemeana, maisha ni kutegemeana. Sisi ambao tunajiona ma celebrity sio lolote, sio chochote mbele ya nyinyi ambao hamjulikani. Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Unaona sasa hivi kuna maprofesa wengi. Zamani unamwona kwenye chuo unaenda kuna maprofesa zaidi ya 10. Sasa hivi maprofesa wako watatu wanne, wengine wote wameingia kwenye siasa wanatafuta maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku angalia sana yule mtu ambaye unahisi unamfuatilia, inatakiwa umuonee huruma. Ndio maana unakuta macelebrity wengi wakiumwa wanachangisha watu. Macelebrity wengi hawajui kusave, they don't know how to save. Wanaona maisha ndio haya, leo Jumatatu, kesho Jumanne ataamka kama msanii. Hajui kuna kuzeeka. Kuna madada tumeona hapa walikuwa wanatishia kwenye uzuri, lakini leo hii umeona tayari washafika kwenye climax sasa ya utu uzima. Unaona sisi wenyewe tulikuwapo vijana tumetamba, tumetesa, tumefanya yote ambayo unayajua, lakini leo hii kuna watoto wadogo pia wanakuja wanachipukia. Kwa hiyo nataka kuambia nyinyi ambao aidha mko vijijini au mko hapa hapa mjini, mnajihisi kama mko nyuma. Nyinyi mko nyuma, walikuwepo nyuma ma celebrity, kwa sababu wao wanatumia nguvu nyingi sana kuwaonyesha nyinyi kwamba wao wanaishi vizuri, kumbe hawaishi vizuri, afu wewe unaishi kawaida na bado unaendelea kuishi kawaida na hujapungukiwa na kitu. Take it from me.